Vizuri, unakuta Labani amedanganya Jakobo sana, na Jakobo akapewa msichana, lakini kumbe si huyo. Haleluya!
Amen.
Na ikaendelea. Ndio nataka ujue hizi madhabahu hata unaona za Wataita wetu zinatesa wao, hawaelewi, na pengine wengine wanaelewa ni vichwa ngumu. Bwana ukase sana.
Amen.
Hakuna Mtaita yule ambaye alikuwa hana madhabahu, na hiyo ndio kitu watu wanatakiwa waelewe. Na kama watu watakuwa vichwa ngumu, watazidi kuumia. Haleluya!
Amen.
Watazidi kufanya nini? Kuumia. Maana watu ni wajeuri. Sasa kama watakuwa ni wajeuri, unaona huyu Labani anajua kabisa hii miungu anafuga nayo huyu Jakobo, huyu mtoto wa ndugu yake huyu Jakobo, yeye ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe umeenda kufanya kazi mahali ya mtu ako na miungu zake. Haleluya.
Amen.
Na wewe umeenda tena ukaoa hapo hapo, huyo mtu ako na miungu na umeoa tena msichana wa hapo. Unataka watu wengi saa hii waelewe, na ndio posa watu wengi saa hii wanateseka. Mtu ameokoka, ameona ni msichana ni mzuri, mrembo, anaenda anaoa, lakini anaenda akaoa katika boma iliyo na miungu. Halo?
Halo.
Boma?
Iliyo na miungu.
Na ukifuata Biblia, wacha tutasoma uweze na kueleza tu uweze kuelewa. Huyu mtu, huyu msichana anajua kabisa huyu mtu ni wa Mungu. Na huyu msichana anajua kwetu kuna miungu.
Miungu.
Miungu. Haleluya.
Amen.
Sijui kama unanipata hapo vizuri. Huyu msichana anajua hapa kwetu huyu umdabana atilo tona ni mchili na ni mndu wa Mulungu Muisraeli, lakini kwetu kuna miungu. Na hizi miungu zitamfanya akosane na Mungu. Lakini kwa sababu nashukuru Mungu kwa sababu Yakobo alikuwa amesimama katika Mungu vizuri, haikumuua, iliua mwenyewe aliyebebana na miungu ya Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa watu wakienda mbinguni na wakibebana na mizigo hawawezi kufika. Na ndiposa siku moja nilikuwa nafundisha hapa, kaambia watu, unaona watu wa Mungu wanaenda mpaka njiani wanateseka, wanateseka. Hebu uliza huyu mtu anateswa na nini? Siku moja nilikuwa nauliza kama ni pressure, pressure ni nini? Haleluya.
Amen.
Ile ni pepo ilijiita pressure. Ama sukari kwa mtu wa Mungu, sukari ni nini? Haleluya.
Amen.
Lakini kama watu wataelewa huyu mtu ameoa wapi, Bwana asifiwe sana. Pengine mahali ulioa kuna miungu, na mahali ulioa kama kuna miungu, ujue hiyo miungu itabebana na bibi yako atabebana naye. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa unakutaka boma nyingi ziko na matatizo. Huyu bibi kwao, niliona boma ingine kwao kuna miungu, na kwa bwana kuna miungu. Yeye ameenda kuolewa huko upande ule kwa jomba zake, yeye ni chairman wa miungu za kwa hapa, kwa sababu yeye ni mwanamke msichana mkubwa na ameolewa na bwana na kijana ya ile boma ya kwanza, pia yeye hapa ni chairman ya miungu ya hapa. Hebu niambie hiyo boma. Bwana asifiwe sana. Niambie hiyo boma kama hiyo boma itakuwa sawa. Hiyo boma haiwezi kwenda mbali. Na ndiposa unakuta watu walienda wakaingia kwa makanisa na wakanyamaza na miungu zao.
Sawa.
Hebu niambie kama watatoboa. Na hii ndio shida saa hii iko katika makanisa mengi. Watu walienda na vitu wakanyamaza. Haleluya.
Amen.
Na waliponyamaza na vitu, watu wanapiga fire, lakini vitu viko kwa nyumba. Unafikiri utatoboa? Bwana sasa unakanyaga nyoka na iko kwa nyumba. Mimi sijui kama nitazungumza Kiswahili gani ama watu waelewe. Kuna mama mmoja alikujaga hapa, nikafundisha nikafundisha, Roho Bwana alishuka siku hiyo. Hata nafikiri dadi kwa bemani wako kushamdi goko gasha asha kwa ana lukwao ile njia ya kwenda nini, ile miti iliangukaga iliangukaga na hii maombi hapa, lakini watu hakuona wala hawajui kama hiyo ni Mungu. Na mama mwingine ako hapa ako na nyoka kwa nyumba, anakanyaga ati anakanyaga, anavunja madhabahu na anajua kabisa kwake nyumbani kuna nyoka, ndio Mungu wake. Sasa huyu mtu atapona? Ama mpaka tukutabirie tukwambie mama, twende kutoa nyoka ile, hata haikuwagi nini kazi, maana nyoka ile ni yako. Bwana siwe sana, ile nyoka ni yako na ndio Mungu wako mpaka siku ile utakayekubali huyu Mungu umtaki, ndio upate ukombozi.
Ni yako. Simtaki.
Hiyo ndio Injili. Hata Yesu wakati alipokuwa anahubiri, kama umechoka unafuata Yesu, lakini sasa huwezi kufuata Yesu na mambo yako na nyoka zako, ni ngumu. No? Na hii ndio kitu ambacho kimetesa watu. Hata unaona watu wanateseka, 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 mpaka mwingine wanauliza, wanaulizana, wewe umeshawahi kwenda huko Jose? Nakwambia sikani kwenda mara kwa Jose. Maana wanajua. Mimi hata nilikuwa nikivuta picha juzi usiku, Roho Bwana akanifunulia. Kuna watu walikujaga kitambo, maofisa fulani walikuja wakaketi pale, tukafundisha. Kulikuwa wakati watu wanajaa sana, kulikuwa kuna corona, tukafundisha vizuri sana. Na kanzora tumishe injili yako iko sawa sawa, lakini dibuya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanajua kama hiyo vitu zao ziko kwa boma, zikishavunjika hizo ng'ombe za nani za Labani zinaishi. Eh? Zinaishi. Na hiyo ndio kitu watu wengi hawajajua. Nilikuwa na mzee mwingine sehemu za huko mahali huko tulitoka sehemu za chini chini huko, akapumbaza kanisa. Kifika Disemba wagosi kanisa wadenyisha wadenyisha wadenyisha, lakini tukubonya nishukuru Mulungu bwana neka. Haleluya. Lakini nilipokuja kuchimba kabisa kona, lakini hapa huyu mtu anakuja kukusanya watu mgoso kanisa mba nawoka na mfugo mra data mra davaya sakinya tende jiwani misi na huko kuna fisi. Sasa na iko ndugu yake mwenye ni manimani ndio anachungaga hizo nini, anachungaga hizo ng'ombe hizo mfugo. Nikakuja kufuata kafuata kafuata, naambia huyu jamaa huyu aliwachiwa mazagazaga za kufuga. Na yeye sasa pale kanisani hawezi kwenda kabisa akafikia mahali kuna Mungu, anakaa kando ya Mungu, anakaa kando ya madhabahu ya Mungu, kwa sababu yeye akikaa katika madhabahu ya Mungu ataumia. Hebu niambie, huyu mtu atafika mbinguni? Hawezi. Sasa kanisa la Mungu watu wasipong'ang'ana walirudishe mahali ilikuwa iko kwa ukweli, bado wanaweka na shida. Na vandu vekimbia, watu wanakimbia, watu wanatoka kwa shida, wanatoka kwa waganga. So wanakimbilia Yesu sasa. Haya, bado wanakimbilia tena, kuna shida, tutapona kweli? Ni ngumu. Sasa nilikuwa nataka tufanye nini? Tusome.
Wajamaa wanungwa mpaka teria fukia. Hebu nenda Mwanzo 31, Mwanzo 31 anza 1. Maana ilibidi hawezi kumwambia kama anaondoka. Soma nani
Mwanzo 31.
kuanzia hapo 1 endelea mbele.
Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hakumtazama vyema kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu, akawaita Raheli na Lea waje nyikani kumtazama wake. Akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vyema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nanyi. Nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu. Na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Aliposema, walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema, walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Hivi Mungu hakumnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi? Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama waliokuwa wa milia na madoadoa na marakaraka.
Hapo Bwana siwe sana. Nataka unipate vizuri, tuelewane hapa, tuende polepole. Ushamgosi anaenda anafanya vitimbu yake kwamba hapo rikavalo rachokwa ndrako. Bwana siwe sana. Lakini anajua ameshafunga, haziwezi kuzaliwa nyeupe. Haleluya.
Amen.
Naye Jakobo anapewa hekima na Mungu ya kufanya nini? Ya kutoa kamiti kengine tu, anakienda anatengeneza, mara zinaenda kunywa maji, anaenda akiweka hivi. Eti nywa maji zikiwa na mimba zinatoka vile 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 aliambiwa na zitatoka. Sasa ikawa hivyo, yeye anabadilisha, Mungu naye anabadilisha. Yeye anabadilisha, Mungu naye anabadilisha. Mpaka ikawa sasa huyu mzee, huyu jamaa ataninyang'anya mali pamoja na watoto. Na ndiposa ikatokea mzee naye ameanza kukasirika, maana chama mfugo rakandra Jacob. Hakuna sasa za Laban akipendua na yeye ana wanasikia sana. Akipendua na Jacob naye anapendua. Usiku anaonyeshwa na Mungu genda kudeme mudi kwa hichi hapo mkalala. Ishati basi kwende kuringi kubwekirie kwende kubikia shamba zichanywa maji. Zikikunywa maji zikiwa na mimba zitatoa watoto hivyo hivyo za mkia, za hivyo hivyo. Mpaka mwisho yake akaona sasa huyu kijana atanyang'anya nini mali. Akaanza kukasirika. Na alipoanza kukasirika akaambiwa na watoto wengine, kwa maana he apazamlwa sana. Wakati na mbona atabushwa keo ndio benu poye. Usiku akaunda njama ya kutoro. Bwana siwe sana. Sio kama unanielewa hapo sasa. Lakini sasa hata kunda kunuka chini. Hawa watu wakiwa wanafuga mifugo zao walikuwa na miungu yao, ndio waweze kujua sasa.
Na zinazaa kwa miungu, lakini Yakobo anazipendua zinazaa kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Ndio uelewe sasa. Hebu endelea wewe mbili.
Mstari wa 11. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka. Maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Raheli na Lea wakajibu wakamwambia, je, imetubakia sehemu ya urithi katika nyumba ya baba yetu? Hakutufanya kama wageni, maana ametuuza naye amekula fedha zetu kabisa. Maana mali yote ambayo Mungu amemnyang'anya baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na ya wana wetu. Basi yoyote Mungu aliyokuambia uyafanye. Ndipo Yakobo akaondoka akapandisha wanawe na wakeze juu ya ngamia.
Hapo sasa mabibi zake wanamwambiaje? Uwa apodeka kilibonyera ujanja. Ametufanyia ujanja. Kwa hivyo hizi zote ni mali yetu pamoja na watoto wetu. Kwa hivyo tukisinzia hapa tutapata hasara. Sasa umeambiwaje na Mungu? Mungu ameniambia tuondoke. Tutaondokaje? Bwana asifiwe sana. Tutaondokaje? Yule msichana mwingine anajua, ndio nataka uelewe. Ile manga ninakwambiaga huwa ni alarm. Ikachukuliwa na yule msichana ili kikiwa pale yule mzee isipige kelele kwamba ng'ombe zimeenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule msichana alijua hii ni alarm ya mzee na ndio inachungaga ng'ombe. Kwa hivyo tukiiwacha hapa, tukiondoka tu kidogo itapiga kelele na mzee atatufaa. Lakini Mungu asiwacha kumbuka baadaye, alikuja jua baadaye, sijui ni siku tatu ndio alikuja kuambiwa ng'ombe ziliondoka na watoto walienda. Ndio sasa akaanza kufuata. Lakini kufuata wale nao hawakuwa na haraka. Kuna mahali walienda na wakapumzika, wangojea chochote kitakachotokea. Lakini wameenda kuida mpaka. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka uelewe shida ambayo iko kwa mwanadamu. Mwanadamu anataka akufanyishe kazi lakini usipate
Faida.
faida. Na mtu wa Mungu yeye hakuna siku Mungu atamuacha. Vile aliambiwa ondoka, yeye akasema, si aliambiwa ondoka nitakuwa pamoja na wewe. Lakini ukifuata sana unakuta mahali walienda wakasimama na wakafuatwa, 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 wakakutwa wamekaa. Ikaanza inspection. Kwani ukia milungu yako iya. Lakini msichana akakataa kufanya nini? Kuisalimisha. Kakalia, kadanganya babake. Babangu mimi niko mambo ya wanawake, hata siwezi kusimama. Siwezi kusimama ukacheki, kumbe amezibana hapa. Bwana siwe sana. Amebana miungu za babake, alarm ile ambayo ilikuwa inaongoza mifugo. Wanafikiri watu walikuwa wajanja kutoka mnakuja kuona watu wajanja hapa saa hii. Hata wakati ule shida ilianza huko. Ndio mimi wanaeleza nyinyi muelewe kwamba ile nini mumanga ilikuwa ni alarm. Na hii msichana alijua kabisa hii alarm tukiwacha ng'ombe zikipita tu kwa mbenge itaanza kupiga kelele na mzee ataamka. Kwa hivyo kitu kubwa ni hii alarm tuifunge vizuri, tuibane, tuondoke. Na akifika huko nitaibania hapa.
Isipige kelele. Bwana siwe sana. Unafikiri wanawake nao ni wajanja pia. Walikuwa wanajua ile alarm ndio ya kuchunga ng'ombe. Kabana, baba yake akakuja akang'ang'ana. Ngoja tutasoma hapo utaelewa ile kitu ile, endelea.
Mstari wa 18. Akachukua wanyama wake wote na mali yake yote aliyokuwa ameyapata na wanyama aliowapata katika Padan-Aramu, ili afike kwa Isaka babaye katika nchi ya Kanaani. Basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya ya kondoo zake, na Raheli akaviiba vinyago vya babaye, akaviiba. Yakobo akamhadaa Labani Mshami kwa kuwa hakumwambia ya kwamba anakimbia. Basi akakimbia yeye na yote aliyokuwa nayo, akaondoka akauvuka mto, akaelekeza uso wake kwenda mlima wa Gileadi. Hata siku ya tatu Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia. Akatoa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7, akampata katika mlima wa Gileadi.
Hapo tunaona alifuata mwendo wa siku saba. Na unajua wale ni watu wa kutembea na ni mafarasi. Mwendo wa siku saba si kitu rahisi hivyo. Baada ya kukimbia kwenda Imbivi, Teri, vumbi kali, si kitu rahisi hivyo. Lakini wakamkuta yeye Yakobo anapumzika tu, hana wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Wakiwa wamejipanga. Na yeye hangeweza kupata ni wapi mifugo ziko. Ndio nataka uelewe. Hawangeweza kujua mifugo ziko wapi. Wameenda tu wakifuata tu nyayo. Lakini kama wangekuwa na ile kivinyago, kama zingekuwa zimebaki kwa boma, hata hakuna shida wangepata. Maana ile kitu ndio ingewaongoza kwamba mifugo ziko wapi. Bwana asifiwe sana. Lakini yule msichana alikuwa ameshajua hii tukiiwacha ili itapiga kelele. Na baba hata kabla hatujaenda siku mbili, baba atajua kwamba tumeondoka. Hata kama wakiwa walikuwa wanapanga, ile kitu ingepiga kelele, angeambiwa ng'ombe zinataka kuibiwa. Maana unaona yule mzee yule mwenye alikuwa mpaka anaanza kwenda hivi. Kwa ananipigiaga maswala, anasema hiyo kitu inapiga nda, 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 nda. Wanaenda wanaangalia. Kuna watu wanapanga njama kutoka Tanzania na tayari wamepanga na hivyo wameruka. Na inaulizwa wanaenda kuiba kwa boma gani? Wanaambiwa watapita kwa fulani ama kwa weni mwana. Sasa yule mzee mwenye ambaye anajua kunini kupendwa anasema hata msionea wanapita huko. Inapiga kelele. Kama ni simba atakwambia simba ndizo zinakuja. Inapiga tena alarm. Kama ni shida iko katika boma tayari inaonekana. Endelea hapo mbele.
Mstari wa 24. Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima, na Labani na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gileadi. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umenihadaa ukawachukua binti zangu kama mateka uliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri ukanihadaa, wala hukuniambia nipate kuagana nawe uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi? Wala hukuniacha niwabusu wanangu na binti zangu. Basi umetenda upumbavu. Ninao uwezo wa mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari Usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Hapo Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka upate kitu. Huyu adui anaambiwaje na Mungu?
Usimwambie neno lolote.
Eh?
Usimwambie neno lolote.
Usiende kutatiza huyo mtu. Haleluya. Adui anaambiwa na Mungu kwamba usiende kutatiza huyo mtu. Huyo ni mtu wa Mungu. Na Mungu anarudi anamtokea. Unaona anaambiwa, anakuja anasema nini? Anasema wewe, nimeambiwa na huyo Mungu wako nisije nikakutatiza. Kwa hivyo kama utakuwa mtu wa Mungu ndani, hata msabi mwana msabi, maana chilala kabisa, hata yule adui atazungumziwa na huyo Mungu. Vile mimi wanaambiaga watu, lazima atazungumziwa kwamba huyu ni mtu wangu, chana naye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwani unafikiri kama watu wanawaka moto, wanawakia moto ni wanajua kabisa huyu mtu ni wa Mungu? Maana si wananenewa na Mungu. Kwani unafikiri hata kama wakoko hawaneni wake na Mungu? Nuko la putu. Bwana asifiwe sana. Hana kuja kwenda kumbonya kibibi, kusembonya kibibi, wewe ni mtu wako. Yeye anaenda anasema nini? Yule Mungu wako ameniambia nisikutatize. Haleluya. Kama siku moja nimeamka asubuhi, nasikia wewe mama balaki nini? Kola iko cheko hapo didi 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 didi, ana nilikuwa na ngoma. Na kola iko uko hapo tena darama. Yaani unasema yani tuchomeke, tunachomeka tuende wapi? Usimchie. Mama baba ndikora kwende hao. Huko ni Maria. Hai. Huko nione kwako. Na kuone kwako. Bwana asifiwe sana. Nikashukuru Mungu asema kumbe hii moto imefika hapo. Silale kwao kufume. Na kubikiria vile nyoru na hoi kwacha. Kulala shigane nyiko hapo. Che hata silale. Mpaka kadimka na keti ando. Kwapi? Mwa. Ha? Umlungu wako hapana. Bwana asifiwe sana. Sasa adui lazima aambiwe kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Maana ona ukumwibia. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio uko na makosa, wewe ndio ulimwibia. Wewe ndio ulimdanganya. Kwa hivyo ukienda kwake usimtatize. Hebu endelea hapo chini.
Mstari wa 30. Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako.
Ehe.
Mbona basi umeiba miungu yangu?
Haya.
Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikasema, usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi.
Ehe. Bwana asifiwe. Ngoja kidogo. Haleluya. Sasa nataka uone shida. Huyu msichana aliyekuwa anajua ile miungu ya baba yake, alikuwa anajua vile zinaweza zikafungwa zikaweza kukosa kutoa alama. Unanipata? Jacob ndio manya wala hajui kwamba bibi yangu amebebana na miungu, na hangeweza kubebana na miungu kwa sababu gani? Huyu msichana anajua mahali anaenda kwa kwetu hakuabudiwi miungu, lakini hapa msichana amebeba miungu. Naye hapa nani katika sheria ya Mungu na huduma iliyo ndani ya Jacob anasema wewe mndu uko nayo mlungu asiishi. Sasa ameua bibi sasa. Ai. Haleluya. Yule ambaye ako na hizo miungu si ameua bibi.
Waende.
Ameua. Na hakujua kama bibi yake ndiye ako na hizo. Maana hata wakati ya inspection ilikuja ikafanywa haikupatikana. Hebu endelea.
Mbele ya ndugu zetu ukitambue kilicho chako kwangu, kakichukue.
Ehe.
Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba.
Ehe.
Laban akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema ya vijakazi wawili, wala hakuiona.
Mhm. Mm. Mm.
Akatoka katika hema ya Lea akaingia katika hema ya Raheli.
Mhm.
Basi Raheli alikuwa amevitoa vile vinyago, ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Laban akapapasa hema yote, wala hakuviona. Naye Raheli akamwambia babaye, "Bwana wangu, usikasirike kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike."
Mm.
Akatafuta wala hakuviona vile vinyago.
Mm.
Yakobo akakasirika, akagombana na Laban. Yakobo akajibu akamwambia Laban, "Ni nini hatia yangu? Nayo ni nini dhambi yangu, hata ukanifuatia namna hii? Umepapasa papasa vyombo vyangu vyote, na kitu gani ulichokiona cha nyumbani mwako? Kiweke hapa mbele ya ndugu zangu na ndugu zako, wakaamue kati yetu. Miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako wake hawakuharibika, hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala. Kilichoraruliwa na hayawani sikukuletea. Mimi mwenyewe nimekitoa hasara yake. Wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku.
Hapo naona sasa huyu jamaa vile alikuwa anafanya. Simba ikienda ikitoka ikiua kama ni mbuzi, lazima Yakobo analipa. Hata kama imebaki nusu, Yakobo analipa, na akalipa na akalipa na akalipa na akalipa. Lakini sasa shida ilikuwa wapi? Katika mtu wa Mungu, kama uko katika ukweli na yule mtu ambaye hayuko kwa Mungu, hawezi kusema, anasema ile ukweli wako wa uongo. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakutaga watu wengi wale ambao wanafanyaga kama ni kazi kwa wale watu ambao hawajaokoka, lazima ukuwe na hekima. Maana mtu yeyote ambaye hajaokoka hawezi kufanya kama unafanya nini kibarua chako ati ufanye vizuri. Wanakazi. Nenda mahali unafanya kibarua, utakuja kutoka jioni tena usiku. Kama ulikuwa unalimia mahali kuna mihogo, kila kishina cha mihogo chivulo chizika nongera kwa kota mama. Leta kuchelipo. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Umefanya kibarua tena kazi ngumu na huwezi kulipwa, na kama ni kutoka hapa pengine na mbinguni, mbubeka aha na bomeka mbinguni. Urudi utolewa huko mpaka hapa tena. Kila andu kusakulo. Nimetakuche neko roshi shilingi mrongo hii. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu Biblia inasema kwamba huyo Mungu wako ni Mungu wa kubariki. Haleluya. Huyo Mungu wako ni Mungu wa kubariki, wa kubariki. Huyo Mungu wako ni Mungu wa kutoa kutoka katika mavumbini na kuweka juu. Kwa hivyo usiweze kutatizika hata siku moja. Maana watu wengi wameenda wakatatizika katika maisha. Lakini kila kitu ambacho nataka nikutie moyo ni kwamba hata kama umebadilishiwa mara ngapi, hata ngera kwa kalilo mandwalinga, lakini bado kuna chance ya Mungu.
Amen.
Haleluya. Bado kuna chance ya Mungu, ya watu wa Mungu. Ninakueleza hivyo nikiwa kama nabii wako aliyepewa kifunguo ya kukufungulia baraka zako.
Amen.
Kitu kubwa nataka nikusisitize, usichoke wala usisikize mambo ya watu. Maana kile kitu ambacho kimetesa watu ni kusikiza mambo ya watu. Unaenda kama unaenda kufikia zile baraka, watakukujia hapa. Nani wakunda kupata kilambo usiku? Atakuchezesha, atakuchezesha, atakutoa katika baraka zako. Biblia inasema kwamba nilikuja na sikupata mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Siku hiyo ndio Bwana alikuwa anataka kukupatia kitu na hukupatikana. Kwa patikana barabara. Oh, nasikire mwatunge wabebona mpaka msabi wako. Haya togo aluso wa msabi sijui bwenye bana. Bila neno la Mungu ndani ya maisha yako huwezi kupata msingi. Haleluya.
Amen.
Kama msingi utaweka msingi wa neno la Mungu katika maisha yako, hakuna siku utafeli. Unapoona mambo mengi yanafanyika ni kwa sababu ya msingi wa neno la Mungu. Bila kuchoka. Haleluya. Unajua wakati huu saa hii ndio mimi naeleza watu, wakati huu kumekuwa na mambo mengi mazito na haijulikani, watu hawajui katika anga. Mahali unaishi anga yako iko na nini? Pengine mahali unaishi hakuna watu wa kuomba mpaka waweze maombi ya wale watu wa area hiyo ipate breakthrough. Sasa ukilala usiku kutakuwaga na ndoto mbaya mbaya za kufanyika nini, vituko vituko vituko, kwa sababu ile anga ya pale imekamata. Na anga ya pale imekamata hata anga za watu wasiende makanisani. Wamezoea tu kungojea waje watabiriwe kwa nyumba basi. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naeleza watu wamezoea kutabiriwa kwa nyumba. Mtu unaenda unaketia kiketi ilikatika si mwaka wa 19 keti chini chefungwa na mizaza kabisa. Chalwe izingi hata ndechibone macho kufuma chagulwa ndio hivyo hivyo tu. Lakini unacheka. Ndio hivyo hata utakulima kumanya chedeka cha green ama chedeka cha choko. Na baba ndo mama. Keti hapo dada, keti ncha. Wewe wako aleme kuchiketi nicha. Tabiriwe. Hai adui wako tutamweza. Tutamweza. Sasa utakuwa watu nakuwa unateseka, unateseka, unateseka. Wanafikiri unaketishwa kiketi imefungwa na mizaza. Kuna siku utabarikiwa ununue kiketi kweli? Madam, kuna siku Mungu atakuitoa kwa hiyo kiketi. Wezi? Maana zile baraka zimeshaenda. Na shetani ni mjanja. Hataki watu wa Mungu wajue Mungu. Ukibarikiwa unaambiwa ati devil worship. Sijui Illuminati. Hii mnasifu Illuminati na mali zote za Mungu. Bwana asifiwe sana. Mali zote ni za Mungu. Kuna mtu amebarikiwa? Ho? Ndio. Sikia mrongo sana pengine huu. Kwanza kuoboa. Mwalimu mnaniogopea nini? Hai ndugu. Yesu kira kira. Koka. Hey baba, baba kwa mwanachika. Yaani hamjui Mungu anaweza akabariki. Haleluya. Yaani hamjui Mungu anaweza akabariki. Bwana asifiwe sana. Hey. Tukumema lago kamu. Kwa kibona ni gabe tisha tisha. Gabe tisha ba. Hey. Kwa maana niki. Bwana michi na kuichi. Kudeka kitembea na suruali mweri. Sana kwa ifunga na mizaza hata sitano kwa le mwankuwa. Sitano kwa bambano kwa ugua bwana. Maana hai. Kabeshwa malasi. Bwana asifiwe sana. Hawaamini yule Mungu aliyekuwa na Yakobo. Kabona Jacobo Labani abe mnunga na abe zeno ni Mulungu, uwo mtu kusamtatize. Ni mtu wangu.
Na tena anakuja anamwambia Yakobo, nimeambiwa na huyo Mungu wako nisikutatize. Haleluya. Kwa hivyo yule anayekuja kukutatiza, Mungu anasema kwamba asikutatize. Haleluya. Wamemanya putu waliacha, na anakuambia sitakutatiza, manake yule Mungu wangu, Mungu wako amesema kwamba nisikutatize, ndio nimekuja. Lakini Biblia inasema nini? Wakati walipoanza msako, ikaonekana kumbe huyu ndio amebeba vi. Kwa hivyo unapoenda safari ya mbinguni, hata ngera ni mwanako, hata ngera ndei, hata ngera nani, sehemu mhule. Hapo ndio nilikuwa nataka nikwambie. Hebu soma hapo mbele.
Mstari wa 40. Hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka angalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu.
Hapo nataka ujue sasa. Kubadilishwa mara 10.
10.
Hata miujiza ambayo ilifanyika kwa Farao ilikuwa miujiza 10. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima uelewe yule Mungu naye muabudu ni Mungu aina gani. Kwa Farao ilikuwa 10, hapa naye kubadilishwa ilikuwa 10. Lakini kukapatikana baraka. Haleluya. Kukapatikana nini? Baraka. Na Bwana atubariki sana. Nafikiri leo.